Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuteua na kuwaapisha mawaziri na manaibu waziri wapya, Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye anatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandika akisema, Asalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Miaka 5 iliyopita haikuwa rahisi kwangu. Ilikuwa miaka ya kupanda na kushuka, ya kusimama na kuanguka, ya kujaribu na kufanya, ya kukosea na kupatia. Ni kipindi kilichojaa furaha na maumivu, uhai na umauti. Ni kipindi nilichonusa kifo na kufufuka. Ni kipindi nilichoshangilia na nilicholia machozi. Ni kipindi nilichopata ulemavu wa milele na maumivu yasiyoisha wala kusahaulika. Siwezi kumlalamikia Mungu kwa lolote lile zaidi ya kumshukuru kwa kuwa hai na kwa nyakati zote nilizopitia, za kiza totoro na za mwangaza. Kipindi hiki nilipewa heshima ya kuwa msaidizi wa rais kwa nafasi nyeti serikalini, afya, maliasili na utalii. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa kwangu, kwa maelekezo na usimamizi wake. Si tu alikuwa kiongozi kwangu mkuu, bali pia alikuwa mwalimu na baba. Sintosahau huruma na upendo alionionyesha nilipopata ajali na msiba wa mwanangu. Rais alipokea machela yangu huku akilia machozi. Alihakikisha usalama na matibabu yangu wakati wote. Ninawashukuru pia makamu wa rais na waziri mkuu kwa uongozi na usimamizi wao wa karibu. Kipekee niwashukuru sana watumishi wote wa sekta za afya na maliasili niliohudumu nao kipindi nikiwa serikalini. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa uwezo wao na kwa kujitoa kwao. Mara zote walinipa ushirikiano wa dhati kama moja ya viongozi wakuu wa sekta hizo. Ninawashukuru sana wadau wote wa sekta nilizohudumu. Mara zote nilipokutana nao niliwasikiliza kwa umakini na kushughulikia changamoto walizokuwa nazo. Kimsingi walikuwa dira ya kazi zangu. Hata hivyo, mimi binadamu dhaifu sijakamilika. Naomba radhi kwa kila niliyemkwaza ama kumuumiza. Haijawahi kuwa lengo langu, bali ni jitihada za kujaribu kufanya mambo yafanikiwe. Kazi ya kufanya jambo liwe zuri na timilifu sio rahisi. Mimi sina kinyongo na mtu, na naomba sana niliowakwaza wanisamehe. Nimempongeza Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa maliasili na utalii, na nakusudia kesho kwenda kumkabidhi rasmi ofisi. Nawapongeza mawaziri wote na nawaahidi ushirikiano wangu wakati wote. Imeandikwa na Hamisi Kigwangalla aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.